Unaonaje vijana wa Simba wakitambulishwa leo kwa mara ya kwanza kwa mashabiki wao?
Mchezo mzuri, lakini ulionyesha mchezo wa kirafiki, make hakuna aliyotoa nguvu sana. Ni mchezo ni kuona tu watu wapate burudani katika kusherehekea.
Kwa namna ambavyo umetazama vijana wapya hawa wa Simba, unaweza kupata matumaini kwamba msimu ujao unaweza kuwa ni msimu wa namna gani, wanaweza wakafanya vizuri sajili hizo?
Sawa, wanaonekana wazuri kidogo wanaofahamu, lakini si mchezo wa ushindani. Maana hii ilikuwa kama mechi tu ya kujiburudisha, lakini utampima mtu kwenye kushindana.
Tuzo.
Lakini wanaonekana makosa mengi sana hasa katika ngo ya mwisho ambayo ni mtaalamu. Wamekuwa wakifanya makosa mengi sana licha ya kutengeneza nafasi nyingi.
Makosa walifanya, lakini ushambuliaji haukuwa mkubwa sana kwa sababu walikuwa wakicheza mchezo wa kama kustarehesha watu tu bwana, na kuonyesha mtu anatakania kwenda kufunga magoli sawa sawa.
Wewe umekuwa matumaini gani Simba kwa ulivyoiona tu kwa mechi moja?
Kwa kuwa na mpangilio mzuri na hakika watakuwa na timu nzuri tu katika msimu unaokuja.
Kwa ujumla unazungumziaje tukio hili la leo la Simba Day?
Limefurahisha sana. Kwanza tunashukuru Rais amekuja katoa salamu zake. Kwa hiyo ni jambo zuri sana watu kukutana, watu wanaburudika.
Na tuzo ambayo wamekupatia leo hii, una maoni gani?
Ni tunzo ambayo mchango wangu niliotoa katika Simba wameuona, kwa hiyo wamenipa zawadi ya kama ngao hiyo.
Umefarijika namna gani sasa mara baada ya kupata tuzo hiyo kutambua mchango uliokuwa nao?
Nimefarijika kwa sababu tuko wengi tulioitumikia Simba. Kwa hiyo kwa kupata bahati mimi nashukuru, pengine next time anaweza kupata mtu mwingine.
Asante sana.
Karibuni sana.
Nimeona tuko vizuri, timu iko vizuri, bado muunganiko kidogo, lakini timu iko vizuri sana.
Lakini watu wengi wanasema walitamani kuona bao nyingi zaidi kutokana na ubora wa kikosi.
Sasa tumejaribu timu leo, mechi ya kwanza sio mbaya, ushindi ni ushindi tu, hata ingekuwa bao moja ni ushindi.
Kitu gani kimekuvutia katika shughuli nzima?
Wingi wa watu, watu wamekuwa wingi na imebadilika. Simba Day yani kila mwaka inapanda, kwa hiyo mwaka huu imekuwa kubwa zaidi kuliko mwaka jana.
Unafikiri wengi umetokana na nini ukizingatia Simba misimu miwili hajafanya vizuri hapa nyumbani?
Uhamasishaji wa Ahmed Ally amejitahidi sana kuhamasisha na mapenzi ya watu kwenye timu yao.
Wewe ndio muasisi wa hili tamasha, unaonaje ukubwa sasa hivi tamasha limekuwa kubwa zaidi na mwanzoni ilivyoanza?
Imekuwa kubwa. Kwanza nawapongeza viongozi wote ambao wanaliendeleza. Naona ni jambo jema, jambo zuri. Hata jamaa tunaona wameiga na watu wengine wanaiga huko. Ni jambo zuri mpaka huko Rwanda nimeona jana wamefanya nini, Lion Day sijui kitu kama Simba hivi. Unaona bwana? Wote wanaiga, hata Liverpool wataiga.
Yanga wameiga vizuri.
Sasa mimi siwezi kusema sana, si unajua jamaa tena atakupeleka mahakamani ukisema sana.
Una maoni gani baada ya kutazama vijana wapya ambao wamesajiliwa kwa msimu?
Timu nzuri, timu nzuri.
Wanaleta matumaini?
Naamini sana kama tutaendelea kuwa na umoja kama hivi, mshikamano kama huu, utafanya vizuri.
Miongoni mwa matukio yamefanyika mengi, tukio gani zaidi ambalo limekuvutia kwa siku ya leo?
Kwanza wingi wa watu. Alafu Alikiba nimempenda sana leo. Ule wimbo wake ule. Leo si nini? Safi sana.
Umefurahi zaidi.
Sana sana.
Asante.
Asante sana.